Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Familia kadhaa zimenusurika kifo baada ya kuangukiwa na nyumba wakati wa mvua kali ya upepo iliyonyesha Tabora Manispaa.
Na hapa tulipo hatuna maeneo ya kuishi.
Nyamizi Mcheka ni mwenyekiti wa mtaa wa Juhudi, kata ya Chemchem, ambapo tukio hili limetokea. Yeye anasimulia.
Tuliwaokoa watu kutoka kwenye nyumba yao kuwaweka mahali salama hapa nje. Hakuna mtu aliyopata madhara wala kuumia, ndio jambo la kushukuru.
Rashid Amani ni jirani aliyeshuhudia tukio hilo.
Tulisikia tu kwanza kelele za wananchi. Kwa katika harakati zetu tunavyokaa sisi Swahilini tuliamini kwamba labda kuna uhalifu umetokea. Kwa katika kutoka kuanza kusaidizana tukakuta kwamba hali si nzuri, kwamba tukakuta bati limeruka. Wakati tunaendelea na tunashangaa katika hali ya uhalisia inaendelea, ule upepo unazidi kuvuma, tukaona na bati lingine limeruka likaenda kupiga kama unaona paka kwenye ile miti pale.
Manusura wa ajali hiyo wanamshukuru Mungu kuyanusuru maisha yao.
Kwanza ilianza radi, ikapiga radi, nikastuka. Nilivyostuka kidogo upepo, bati likachukuliwa na upepo, tukabaki tunaloana.
Mvua ilipokuwa inanyesha, ina maana bati likawa limezuka tu, ndio tukaanza kupiga kelele na kupata msaada kwa majirani. Kwa majirani wakaja kutusaidia, maana tulikuwa tunanyeshewa na mvua na watoto.
Sasa kuangalia sioni dirisha, kuangalia vizuri naona mnazi nani nazi si mnazi. Mungu muweze kwa kweli. Nashukuru sana, nashukuru sana ambapo tukawa wazima wote.
Viongozi wa kata hiyo nao hawakuwa nyuma. Wanaeleza hatua za kuchukua ili kuyadhibiti matukio ya aina hii siku za mbeleni.
Kata yetu ya Chemchem tuna nyumba nyingi za asili, ambao nyumba nyingi zile ni za miti, zilijengwa kwa udongo na zimekaa kwa muda mrefu zaidi. Sasa uimara wake umekuwa kidogo sio mzuri. Sasa inapotokea mvua ambayo inaambatana na upepo mkali, ndio madhara yake yanatokea kama hivi. Tunaendelea kusisitiza jamii yetu kwamba kuhakikisha kwamba wanajikita zaidi kujenga nyumba bora. Tutoke kwenye nyumba za miti za udongo na tujitahidi kujenga nyumba za tofali. Kwa hiyo elimu hiyo tunaendelea kuitoa na tumejaribu kubaini hata zile nyumba ambazo pengine kwa siku ya leo hazikuweza kupata hitilafu hiyo, lakini tumezikuta kabisa tuna nyumba ambazo ziko kwenye hali ya hatari sana. Kwa hiyo wakazi wale tunajaribu kuongea nao, tutakaa nao kikao, tuwaeleze kuchukua tahadhari kutokana na msimu huu wa mvua ambao tumeuanza huu. Bado tuna nyumba nyingi sana ambazo katika mazingira ambayo sio mazuri sana. Kwa hiyo tunahitaji tuchukue tahadhari za haraka zaidi ili kunusuru majanga ambayo yanaweza kujitokeza.
Takriban nyumba 5 zimezuliwa, na katika hizo 5 mojawapo imeanguka kabisa na haipo, na baadhi ya wananchi wamepata madhara kidogo, wameumia na wengine wamepata majeraha madogo madogo. Tumeshauriana na majirani. Baada ya kushauriana nao tumekubaliana kimsingi watupe hifadhi kwa muda ya kuwastiri hawa ndugu zetu waliopata maafa. Baada ya hapo hatua nyingine zitafuata.
Hii ni CG Online TV. Usisahau kusubscribe.